Sulumu mdogo wangu,
Abe kaka.
nimekuleta hapa nyumbani tuishi wote kwa pamoja. Lakini nilikuwa nakupa ushauri. Hapa ni mkoani, vishawishi ni vingi sana. Hivi vishawishi visije vikakusababisha wewe ukatoka kwenye njia iliyo sahihi, njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuifuate. Unasikia mdogo wangu? Kwa hiyo kinachotakikana sasa, jifunze Qur'ani, soma sana Qur'ani, soma hadithi za Mtume, fuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha. Zura,
Abe kaka.
Amina yuko wapi?
Kaenda sokoni.
Kaenda sokoni.
Ndio.
Sawa. Wadogo zangu, leo na habari njema sana. Nimeona si vyema kuendelea kuwalea peke yangu. Kwa hiyo nimepata mchumba ambaye atanisaidia kuwalea nyinyi pia. Mnataka mfahamu mchumba mwenyewe?
Ndio kaka.
Ndio kaka, tunataka kumjua.
Basi msijali. Mnamjua Cassandra?
Ndio tunamjua.
Mbona mimi simfahamu?
Najua hilo wewe umfahamu kwa sababu ni mgeni hapa mkoani. Lakini utamjua muda si mrefu. Maana ndo natarajia kumleta hapa, ataishi na sisi hapa. Na naombeni kitu kimoja. Akija mke wangu ndani, mumuheshimu. Chonde chonde, mumuheshimu kama mnavyoniheshimu mimi. Atakachokuwa naambia, anaelekeza, mkifate. Sawa dogo zangu?
Sawa kaka.
Sawa kaka, tumekuelewa.
Alafu na akija Amina, mfikishie habari hizi. Sawa?
Sawa.
Haya.
Niambie kipenzi changu.
Unajua Jamila, mimi nimekuita hapa ikiwa na jambo moja la muhimu sana kwa ajili ya kukwambia wewe, ila ya mengine nadhani ushazoea. Yaani nachokihitaji kutoka kwako Jamila ni kimoja tu, uendelee kupita mle mle kwenye misingi yako uliyokuwa ukiongea. Kwa wewe ni mwanamke ambaye hauna mambo mengi, mwanamke uliyelelewa katika familia yenye maadili, na kama unavyojua familia yangu najua unaifahamu sana, ni familia ambayo ina maadili. Kwa hiyo sitegemei kama siku moja kuja kuniangusha au kuiangusha familia yako mwenyewe. Nachokuomba tu Jamila, uendelee kunipenda hivyo hivyo, ili siku moja tufikie malengo walikofika wenzetu na sisi tufike huko. Najua natamani sana mimi siku moja niwe kama wazazi wangu, toka tukiwa wadogo hadi leo tumekuwa watu wazima, haijawahi kutokea talaka kwenye ndoa yao. Nimekuita hapa ni kwa sababu tu ya kuendelea kuweka mambo yetu sawa, na kama unavyojua hivi karibuni tunaenda kuingia kwenye maisha ya ndoa mimi na wewe. Kwa hiyo nachokuomba tu usije ukanitia aibu, usifanye familia yangu iaibike. Nachokiomba tu kutoka kwako.
Dada,
Basi mimi narudi nyumbani maana toka tufike huo muda shemu atokee. Mimi
Sasa una nini? Susubia anakuja.
nimechoka kusubiri.
Wewe mwenyewe unaelewa kwamba hizi baba ni mbovu, kutoka nahangaika na lenji yake.
Range zimebaki za Kajala na Mwazi tu.
Oh, kumbe unapongo unaelewa sasa sikiza akija hapo upande.
Basi nakusubiri.
Na ndo tulivu hivyo.
Lakini akichelewa kidogo naondoka, si unajua tena kaka alivyo mkorofi.
Nahitaji tu ahadi yako kuwa utakuja kuniangusha.
Edo, kama mara kwanza nilivyokuambia, mimi sina mambo mengi. Pia nimekulia kwenye maadili. Kwa hata kama ukiulizia mtaani nahisi umeshaambiwa kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye niko sawa. Sina mambo mengi. Na kingine wala siwezi kukuangusha. Nitakuwa bega na wewe, nitakuwa sambamba. Cha kuomba tu labda tusubiri Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kufanikisha jambo letu ambalo liko mbele yetu.
Ya, ni kweli. Na nilichokuwa nakitegemea kusikia kutoka kwako ni hicho tu. Na nafurahi sana kusikia hivyo na nilihitaji nisikie hivyo. Kama unavyosema kuwa hauna mambo mengi, endelea kuwa hivyo hivyo, kwa sababu naamini kama utakosea moyo wangu utaishusha hadhi familia yako, na familia yangu pia utaikosea, na utanifanya nishindwe kuamini kabisa wanawake, kwa sababu imani yangu kubwa nimeiweka kwako. Wala toka nifike mkoani hapa, sijaona mwanamke, ni wewe. Sawa, mimi yangu yalikuwa ni hayo tu. Hapa inabidi niwahi nyumbani, si unajua sasa hivi tuna heka heka ya maandalizi ya ndoa ya dada yangu Cassandra, na asilimia kubwa sasa hivi wamekuwa ikaa vikao, mimi nakuwa sipo. Kwa hiyo baba kaniita, kuna maelekezo kanipatia, inabidi niyakamilishe ndani ya muda mwafaka. Kwa hiyo inanibidi niende sasa hivi nikafanya kama babangu aliponieleza, nisije nikamkosea.
Ni sawa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimetoka nyumbani sijafanya kazi yoyote wala issue yoyote. Kwa natakiwa mimi niwahi nyumbani nikafanye kazi za nyumbani.
Basi sawa, kwa hiyo tunaweza tukaongozana.
Sawa, tuondoke.
Dada, nimechoka kusubiri.
Mambo zenu?
Poa.
Mko poa? Ah, samahani, kati yenu hapa nani Amina?
Wewe hapa.
Wow.
Hivi kaka unajielewa lakini wewe? Kwanza kumkumbatia mtu bila ridhaa yake.
Alafu kingine, kama umekosea njia unasema tunakuelekeza, si unakumbatia watu sio wajua.
Hapana, mimi sijakosea njia. Kama huyu ni Amina, kwani unikumbuki? Tulikuwa tuna chat WhatsApp na kutumia bando, tuna chat Instagram na kutumia pesa za matumizi. Sasa haunikumbuki? Mimi ndo Ken.
Kama kwa mwenyewe ndo huyu. Aisee ni hatari kaka, jishikilie basi.
Ah, hauamini? Okay. Bila shaka ushanitambua.
Dada, ndio tulikuwa tumesubiri lenji. Kama lenji ndio hii, basi tumeyakanyaga. Basi chukua uondoke.
Ah, kilichonileta naomba nikuulize tu kwanza. Tunaenda Mageto?
Siendi.
Amina. Mimi kilichonileta hapa ni wewe kwenda Mageto. Sasa tunaenda hatuendi? Tunaenda hatuendi?
Siendi.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Tunaenda hatuendi?
Kaka vipi? Nishakwambia siendi, kwa nini unazidi kuniuliza? Siendi.
Ah. Achia. Achia basi.
Vipi?
Safi.
Karibu tupo.
Asante.
Wewe tena.
Mimi huyo ukiniona huu mguu jioni kuna jambo.
Kama kawaida yako umbea.
Ah, wewe. Nitache. Mtoto kike umbea.
Ninakubali. Ehe. Nasikiliza uombea.
Ngoja nikupe story fupi tu. Ile jana nilivyopita kwa kina Loveness. Shoga yangu hawezi amini. Ile nafika hodi Loveness malavo nikakutana wewe mkaka mzuri.
Wacha.
Unajua mzuri? Ah, mpaka
Yaani wewe mpaka kufika kumsifia.
nakwambia hivi nilibaki na shangaa tu hivi.
Wacha.
Ah, sikuamini kwanza.
Kilichokushangaza?
Mkaka yule ni mzuri. Nakwambia hata mwenyewe ukimwona lazima udate shoga yangu.
Lo.
Sasa ile bado hata kabla hata sijampa salamu. Ah, dada vipi? Nikasema mkaka kanielewa tena au nini? Nikamwambia poa. Naomba namba. Ah, mimi nichelewe wapi shoga yako unavyonijua.
Wewe tena mama Sipitu.
Nikasema mimi Jamila nichelewe nini?
Makubwa.
Nikampa namba zangu hapa tu nasubiria tu anipigie simu.
Yaani kuomba tu namba mara moja na kutoa namba.
We! Kwanza kumana ni mzuri. Nikamwambia haya poa kaka, hii hapo namba nikampa. Hapa nimesubiria nipigie simu, njoo sehemu fulani tuongee ili baadaye nataka kuwa mke wa mtu. Utabaki hapo hapo unachambua wao mchele, wenzetu tunapelekwa da.
Mke wa mtu.
Hey.
Wewe hapo.
Nani mwingine?
Haya, ngoja sasa nikwambie mimi nitakayebaki na chambua mchele hapa. Kwa hiyo wewe, huyo kijana kwanza I think ametoka mjini Dar es Salaam, si ndio hivyo? Amepita mikoa mingapi? Amepita vijiji vingapi? Kwa nini wewe? Amewapita wangapi? Hajaona wote huko alikopita mpaka aje kwako. Yaani kakuomba tu namba, mara wewe nataka kuwa mke wako, sijui vimepanda vimeshuka vimeenda vikarudi, tayari mtoto wa watu ukajaa king.
Sasa hapo wewe kinakuhusu nini?
Sio kwamba nimeuzika wala sio kwamba nimekereka kwa huyo bwana, sijui kukuomba namba, sijui kutaka kukuoa. Ni ushauri tu nakupa siku hizi ndugu yangu. Figo moja siku hizi milioni 12 unalo. Sasa wewe jichanganye.
Kasandra mchumba wangu, ujio wangu umekuwa ghafla sana. Lakini yote kwa yote nimekuja tuzungumze kuhusiana na ndoa yetu. Na kama unavyojua tunaelekea kufunga ndoa, na ndoa haiwezi kafungwa pasipo mojawapo kubadilisha dini. Unafahamu kabisa mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo. Nilikuwa nakuomba ubadilishe dini. Je, uko tayari?
Ramadhani mchumba wangu,
Naam.
mimi nipo tayari kubadilisha dini kwa sababu wewe ni kichwa cha familia yetu ijayo.
Allahu.
Nipo tayari mchumba wangu.
Nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu. Mimi sio mkaaji sana. Naomba niondoke ili nikashughulikie majukumu mengine ya kuhusiana na ndoa yetu. Sawa mchumba wangu.
Sawa, lakini mimi nilitamani uendelee kuwepo.
Nafahamu hilo, lakini sio kwa sasa. Tutakaa. Wacha mimi niondoke na majukumu mengi ya kufanya kuhusiana na ndoa yetu. Niagie waliomo ndani, baba pamoja na Loveness.
Baba na Loveness wamesafiri, hawapo.
Basi sawa.
Basi mimi nisikufikishe mbali sana, acha mimi nirudi na wewe pia uwahi.
Haya, nikutakie siku njema.
Basi sawa.
Haya.
Cassandra, mimi unanichukuliaje?
Kama unataka hiyo figo yako iuzwe milioni 12 au milioni 14 ipande bei, shughulika na mkaka wa daa. Kisa katoka mjini, handsome, mara oh, vimeenda vimeshuka, vimeenda shosti.
Hivi kweli eh?
Yangu hayo. Sema hivyo hivyo hivi kweli. Na umekuja kwa mbwembwe eti yeye nitabaki na chambua mchele sijui nini hivi. Kisa mkaka wa daa ndugu yangu.
Basi sawa shoga yangu, kama kuniambia umeniambia. Ili nao neno.
Tena sio dogo. Kubwa. Kama unavyonijua, shoga yako mama ushauri. Ushauri ni bure.
Kweli ushauri ni bure shoga yangu.
Ndio nishakushauri hivyo nimemaliza. Sasa wewe jikoroge, utajua mwenyewe.
Ngoja sasa mimi nirudi, maana nilikuwa nimekuletea tu ujumbe shoga yangu, lakini umenimwagishia maneno hapa, akili yangu imekaa na sawa.
Ndio nisaidie hata kuchambua mchele.
Nikusaidia kuchambua mchele na kusaidia kutafuna.
Kisa nimekushauri usiendelee na mkaka wa mjini.
Yaani ukiniambia nikusaidia kuchambua, sio kuchambua, nitautafuna tu, nitaumaliza.
Ah, basi nenda mwaya. Ila sikufukuzi.
Haya poa.
Wewe Mokani una akili kweli wewe? Ndio nini sasa kuvutiana hivi maukutani?
Nimekuuliza swali, mimi unanichukuliaje?
Unataka nikuchukulieje?
Naomba unisikilize kwa makini. Hatujamaliza bado. Mimi sio taila, sio mjinga. Siwezi kukubali. Sipo tayari kuona naondoka na wakati naweza kukuzuia. Nitapambana mpaka tone langu la mwisho. Labda sio mimi Mokani.
Cassandra,
Abe.
unafanya nini hapa?
Samani bro. Mimi nitakueleza kila kitu. Ipo hivi. Umepatia anaitwa Cassandra Komwe. Ana miaka 20. Shule ya msingi amesomea Katoro, sekondari Tozi sekondari. Namjua maisha yake. Naomba kueleze vizuri mimi ni nani yake.
Cassandra, unaweza ukanieleza huyu ni nani?
Ndiyo, naweza nikakueleza. Huyu anaitwa Mokani. Ni mtoto wa mama mkubwa, ni kakaangu.
Na hapa mnafanya nini?
Bro, nahisi huyu amechanganyikiwa, akili yake haipo sawa. Mimi sawa naitwa Mokani, lakini sio kaka yake. Mimi ni mpenzi wake.
Mpenzi wake?
Tena wa zamani.
Mpenzi wake?
Tulia, punguza pressure. Taratibu utaelewa. Mimi na Cassandra tuna ndoto nyingi sana. Na tunatamani miaka zijazo tuwe na watoto wawili. Na tulichagua wenyewe. Mtoto wetu wa kwanza atakuwa wa kiume, ataitwa Junior. Mtoto wetu wa pili atakuwa wa kike, ataitwa Angel. Au nakosea? Na tuna ndoto nyingi sana. Nimekuwa naye kwenye mahusiano tokea primary, olevo. Unavyomwona anapendeza hivi. Mimi ndo na baba yake tunachangia yeye kung'aa. Wewe unakurupuka tu. Unajua bara letu la Afrika hususan kwenye nchi yetu ya Tanzania, wanaume wanakurupuka sana. Unaingia kwenye mahusiano na mtu humjui mwanzo wake. Wewe alikuwa na mtu wake ambaye anayempenda. Wewe unasikia umetoa posa kwao. Hongera. Wewe una hela. Ila kaa ukijua kuwa huyu nilikuwa namiliki mimi. Namjua nje ndani. Na hapo tulikuwa tunajadili kitu kizuri sana. Nataka kukielewa. Tulikuwa tunazungumza hivi. Ukimuoa atakuwa anakaa kwako siku ngapi na kwangu anakuja siku ngapi? Ukitengeneza familia ukiwa na watoto wanne au watatu au wanne, jua wawili ni wa kwangu alafu wawili ni wa kwako.
Ndoto yangu ya mimi na yeye kuzaa Cassandra haijavunjika na haiwezi kufa. Baby, nimeshakuelewa. Mpango wetu tuende vile vile usiharibike. Siku akisafiri nitakuja. Tutampata tu Junior na Angel. Bye.
Cassandra,
Abe,
mchezo gani unaonichezea? Wewe ndo mwanamke uliyesema wewe ni mwaminifu. Cassandra, nini hiki?
mchumba wangu Ramadhani, naomba basi unipe hata dakika mbili tu nipate muda kujielezea kwako.
Utanieleza vipi kitu wakati nimekiona kwa macho yangu? Utanidanganya vipi Cassandra?
Ramadhani, tambua mimi nakupenda sana, na huyu Mokani wala hata sio mchumba wangu mimi, na wala sio kwamba eti nishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, bali tu ni jirani.
Sikiliza nikwambie Sandra, utanieleza vipi hadi nikuelewe? Mwanzoni umesema yule ni kaka yako, saizi tena unasema ni jirani yako. Badilika basi.
Ramadhani, naomba basi nijieleze kwako.
Niache. Niache saizi akili yangu haiko sawa, ushanivuruga tayari. Nakuomba niache.
Ramadhani, usiseme hivyo.
Hapana.
Ramadhani.
Sikiliza nikwambie, saizi sipo vizuri. Nitakupigia simu.